Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo lazima tunakupa updates ambazo zinakuwa zinaendelea katika mambo mbalimbali hususa hapa Tanzania na kwingineko kote. Lakini kubwa kuliko leo ni pale ambapo mwanamuziki Zuena Mohamed ambaye anajulikana kama Shishi ama Shilole ameweza kuposti picha ambazo zikionyesha matukio tofauti tofauti ambayo amewahi kumtokea akiwa anapigwa na mume wake anayejulikana kwa jina la Ashraf Sadiki ama Uchebe. Shemeji yetu anaonekana kwamba anampiga sana dada, lakini pia uvumilivu leo umemshinda Shilole. Sasa ni nukuu kile ambacho ameandika Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nukuu ipo kama ifuatavyo. Naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa, niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashirafu Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa akinipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua naendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengi yanayoikosesha hii ninayoiita ndoa uhai na furaha. Na zaidi ni watoto, watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuwaacha wanangu barabarani, siwezi, sitaweza. Take two. Na zaidi ni watoto, watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliamua kuweka masilahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaika mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya. Mwisho wa kunukuu. Shilole ameandika hivyo. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.